Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza bwana kuiona video ya Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Shakib wakiwa hapo kwenye resort moja hivi iko Kampala, Uganda huko. Na Zari the Boss Lady kwa amekaa na Shakib anajishikashika na nini mahaba kama yote. Zari the Boss Lady anamshika mbavu Shakib, huko Zari the Boss Lady akiwa anadeka kwa mbwembwe. Watu wanasema Shakibu mbona alikuwa kama hayupo na Zari the Boss Lady, alikuwa anawaza nini bwana? Mtu mmoja anasema kwamba Zari the Boss Lady yuko kimahaba romantic, lakini Shakibu anawaza masomo. Da, hatari kweli kweli kwamba Zari the Boss Lady anawaza mapenzi, Shakibu anawaza masomo. Ni vitu vile tofauti kabisa, lakini ndio hivyo. Shakib pamoja na Zari the Boss Lady wanakula pata, wanakula raha kweli kweli. So nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tutasoma maoni na Juma Lokole amesema nini, na maoni ya watu pia ni mengi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole ambavyo anamshabikia Zari siku hizi. Haijalishi Zari the Boss Lady yuko na Shakib, haijalishi Zari the Boss Lady yuko na nani, lakini yeye anasema anampenda Zari kweli kweli. Na anasema pia hati kapo ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu anaipenda kweli kweli kutoka moyoni. So nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tusome kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukiandika. So kama ambavyo tunataka kuangalia, Juma Lokole akaja aka post na kusema kwamba Zari anajinyonga bwana kama kambale vile. Zari anajinyonga bwana kama kambale vile. Aweka emoji ya kucheka. Anasema penzi jipya lina raha yake bwana. Penzi jipya lina raha yake bwana. Cheki mtoto Zari the Boss Lady anavyojinyonga kama kambare. Yakaja akasema jamani, ambao hatuna wapenzi mnataka tujinyonge au tunywe sumu? Huku Zari the Boss Lady, huku kwamba huku chimama na chibaba, yani hatuna hata pa kwenda. Kwa sababu kwamba Shakibu mbona kama anawaza sana, anawaza jinsi ya kujinanua kwa huyo madha, naye aanzisha familia yake, maana hapo kabanwa mwenzake Zari the Boss Lady mjanja tayari ana watoto wa rika lake Shakibu. Sijui upande wa Shakibu uko vipi, maana naona jamaa anawaza sana yani. Yakaja akasema kapo za siku hizi bwana ni bibi na bwana, mpiga picha na mpiga picha na wao ni bibi bwana mpiga picha na wao. Okay. Yakaja akasema shida ni hayo mafuta ya mgando kwenye hilo kopo la rangi ya pinki. Yakaja akasema yani hapo ndio anamwambia mtu naomba unichukue video, najibebisha, jamani niko na mpenzi ili niposti mitandaoni. Yakaja akasema kwamba Sprite zao sijui ni milimita ngapi. Anasema mbona kubwa hivyo hizo chupa zao. Jambo mwingine pia akaja akasema kwamba Shakibu sio mtoto jamani, huyo ana mke na watoto, ni vile hamjataka tu kumfukunyua na mkamhoji mke wake atoe la rohoni, dunia ichangamke. Kwa sababu kwamba mimi nikiwaambiaga Zari ni mtamu mnabisha. Jamani, hebu muoneni huyu dada alivyo. Zari ni mtamu mpaka mtamu tena. Kwa sababu kwamba napita tu ila wacha ni waage, hata kama hamtaki naenda kwa wema na uozo. Kwa sababu kwamba hivi kama kuna wamama wa miaka 40 na mpaka 45 Unabeba kijana wa miaka 18 mpaka 20 kama huyo dogo, basi ni jambo la hatari sana hili. Yakaja pia akasema kwamba anatumia nguvu nyingi sana kwa huyu mwamba, kwa sababu kwamba Zari age yake ni age go, lakini bado anadili na vichildren. Kwa sababu kwamba wa Afrika bwana angelikuwa kwamba angekuwa hilo utasikia just a number, ila Mwafrika mwenzie midomo juu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada sidhani kama hawa wakaka ni wapenzi wake, anataka tu attention, maana kwa mwaka huyu ni wangapi jamani? Anasema sio shida zake, lakini naona bwana kwamba Zari Boss Lady kwa jinsi ambavyo anabadilisha badilisha wanaume, basi atakuwa labda anataka tu attention na nini, kwa sababu kwa mwaka unakuta ana watu wengi sana ambao yupo nao kimapenzi. Lakini ndio hivyo, yeye Zari Boss Lady anakuambia furaha ambayo anaipata yeye haihusiani kabisa na wewe mtu wangu. Wewe una maisha yako na yeye anadai muache na maisha yake. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba taratibu wasiungue na huo mshumaa. Anasema kwani wanawasha mshumaa kweupe hivyo kuna nini? Kwa sababu kwamba kuna muda unafika hata una pesa kiasi gani, ujiheshimu kutokana na umri au watu wanaokutazama na watoto pia. Hebu imagine yule kijana wazazi wanamtazama mama yake akashikwashikwa hivyo, rafiki zake watakavyompiga mikwara itakuwaje? Yeye akaja akasema kwamba haya mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sawa, ila huo mshumaa mchana kote hivyo kwa nini? Kwa sababu kwamba watu huko nje hawamshobokei huyo maza, ila akija bongo sasa do wabongo wenyewe washamba kweli kweli, ushamba ni mwingi mno, lakini nje huko watu hawana time naye. Watu wanasema kwamba Zari Boss Lady hata Uganda tu akifika ni kama vile kafika Piele Liquid, hana issue yoyote ile. Wabongo kwa kujifariji, Zari Boss Lady bwana, nadhani Uganda kwao kabisa aache kunani kweli. Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wewe ndo unaona sisi wala hatuoni njaa. Njaa yako Juma Lokole ndo inakufanya uone hivyo. Ungelikuwa na kipato wala usingewaona hayo, kwamba Zari Boss Lady anapinduka kama mamba sijui. Kwa sababu kwamba naangalia tu mume anavyolingana na watoto wake wa kwanza, kwamba naangalia tu mume anavyolingana na mtoto wake wa kwanza, yani ni kama namuona mtoto wake anavyolingana na mume wake, hata hizo hamu hazipandi kabisa. Ana roho ngumu sana huyo mama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.